Bitcoin baada ya kuanzishwa 2008 pale walimaini, 2009 Bitcoin hiyo ikazinduliwa, ilikuwa na watumiaji wachache au wachimbaji wachache. Kwa baada ya kuzinduliwa Bitcoin ilizinduliwa na bei ndogo sana. Community yake ilikuwa haijafanya know your customer au mtambue mteja wako, au kwa lugha nyepesi tunaita KYC. Si ndio jamani? Lakini community kama community hawakuwa wameshirikishwa katika ujenzi wa nini? Wa mradi. Kama leo Pi inavyokupa thamani wewe ndugu yangu, jipigie makofi. Wewe ni mtu wa thamani sana kwenye Pi. Wewe ni mtu wa thamani mno. Kwa hiyo baada ya pale Bitcoin ilivyoingia sokoni imefanya vizuri sana kwa kipindi chake, lakini imekuja kutumika katika masoko ya black market ambapo haikukusudiwa kutumika na kushindwa kwenda kwenye lengo halisi la matumizi na maisha kila siku ya mwanadamu. Hivyo ndivyo Bitcoin ilifeli kwenda kwenye lengo ya kutambulika kwa jamii na kutumiwa kwa njia ya biashara, kwa njia ya manunuzi au kununua. Kuna huduma kama matibabu, usafiri, kuna huduma za chakula kwenye mahoteli. Kote huko ilishindwa kwenda moja kwa moja, na serikali nyingi zilipinga kwa sababu hazikuwa na mfumo ya kuwatambua watu wanaomiliki Bitcoin. Hilo ni jambo la kwanza ambalo lilifelisha Bitcoin, wengi mnatakiwa mjue. Jambo la pili ambalo Bitcoin ilishindwa, jambo la pili, kutokuwa na mifumo ya mikataba. Mifumo ya nini? Ya mikataba. Tunatambua kitu chochote kinapokuja au serikali zetu zote au taasisi husika, lazima kuna mfumo wa nini? Wa mkataba ambao unahusisha watu wengi kushiriki katika eneo husika, si ndio? Lakini Pi imekuja na huo ubunifu, tumeingia katika huo mfumo na Bitcoin ilishindwa. Sarafu ya pili ambayo ilikuja na mfumo wa mkataba, nataka niwaeleze, lakini nayo pia ikafeli. Wangapi mnaijua Ethereum? Ethereum. Wow, ni watu wengi sana. Nashukuru Mungu. Ethereum baada ya kuanzishwa ikaja na mfumo wake wa smart contract. Yaani ukiwa na Ethereum kipindi inaanzishwa hadi mpaka leo unaweza kuingia kwenye blockchain ya Ethereum ukauziana, labda mimi na Abdalla au mimi na Bogasti tukauziana na tukaandika pale makubaliano yetu. Na ile blockchain ya Ethereum inatusaidia kusambaza kwenye kompyuta nyingi na kuhifadhi ile taarifa. Hakuna mtu atakayeingia kuibadilisha. Ile taarifa itabaki kuwa vile vile. Isipokuwa mimi ambaye Abogasti na Abdoto na Abogasti tutakuwa tunaingia pale, watoto wetu wanaiona na nini na nini, lakini hata wewe ukipata access kwa maana ile password una uwezo wa kuingia kuiona. Huo ndio mfumo ambao wa blockchain unajitahidi sana kusambaza taarifa kwa ulinzi maalum. Leo tumefundishwa nodi. Nodi kazi yake kubwa ni kuongeza ulinzi kwenye nini? Kwenye mfumo. Tunapo mine kila siku hivi tuna mine pap pap, tunaendelea kuongeza ulinzi kwa activate mfumo uendelee kuwa hai. Ni kwa sababu unahitaji watumiaji wengi sana, kati ya watu bilioni 8 karibia wote waweze kupata huo mfumo na wasaidie kuwa walinzi wa system ya nini? Ya Pi. Hiyo ndo kazi kubwa. Kwa hiyo hizi zawadi ambazo tunakuja tunapata, labda mtu amepata Pi 20, Pi 30, hizo ni zawadi tu tena ndogo mno. Usije ukashangaa mbona Pi nyingi, ni ndogo mno zile. Kwa hiyo hilo ni lengo ambalo Bitcoin ilishindwa na Ethereum ilishindwa, kwa sababu Ethereum ilipokuja na ule mfumo tukafanya, wakafanya, lakini mwisho wa siku hawatambuani. Kwa ile ni sarafu ya asili, unaweza ukaichukua ukaituma, lakini hakuna udhibiti maalum wa money random. Kwa hiyo unaweza ukaitumia katika matumizi yako yoyote, kwa sababu ni sarafu ya asili, haimtambui mtu ambaye anaimiliki.